Kanisani unaenda kweli siku hizi?
Kanisani ninaenda isipokuwa nani, Sabato iliyopita sikuenda kwa ajili ya mvua. Na pia huyu anayenichukua nafikiri hakuja. Maana anapokuja tu mara anakuja kunichukua.
Unakumbuka kuomba?
Nani mimi? Oh, pasta, yani hakuna mtu anaomba kama mimi duniani, maana yani nikiamka nikishapewa chakula asubuhi wananiacha hapo, wananifungia hapo. Sasa mimi nabaki na nani? Nabaki na Mungu mpaka tena mtu aje nyumbani.
Sasa kusoma ujui unajuaje sasa unaombaje?
Naam.
Kusoma Biblia uwezi? Kwa sababu
Kusoma Biblia siwezi, lakini mi naomba kwa majina haya matatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pamoja na wengine ambao walifanyiwa mambo kama mimi. Naona.
Ya kupoteza macho.
Jamani, ninaomba sana, sio kidogo. Hata Pasta Sukum kuna wakati fulani alihangaika sana duniani, akatembea na jua kali. Lakini nikamwambia, nikampa moyo, nikamwambia lakini we nenda tu. Lakini kabati amevuna, si ameweka nani kikundi pale. Alihangaikia sana pale jamani, mtu.
Kundi la letwe.
Yeye ni mgeni, hakuwa hata na yeyote alikuwa anamsindikiza. Kama nani? Hakuna yeyote alikuwa anamsindikiza. Yeye peke yake tu alikuwa anaenda kule kama kirafiki kirafiki.
Sasa mzee, nataka niombe, tukuombee nini leo? Mahitaji yako.
Sasa unaloniombea hitaji langu. Mi naomba nione jambo la kwanza. Na la pili pia nina watoto wangu pia wamepita umri hawaoi. Uniombee hilo pia. Nina mmoja ana miaka 50, mwingine miaka 40.
Ataoa kweli huyo?
Hawataki kuoa.
Wana watoto?
Hawana watoto, hawajaoa. Naona.
Mzee Daudi, si tunakuombea macho. Bwana ayafungue. Yote ni mapenzi ya nani?
Yake.
Kama vile ambavyo tunamuomba.
Kweli Pastor.
Kwa hayo macho Mungu atayafanyia muujiza, atafunguka. Tutaombea watoto wako. Kuna lingine la kuomba?
Lingine ni haya mawili tu ndio mazito kwangu Pastor, kwa sababu sasa unajua kama una watoto umri umepita hawataki kuoa. Yuko hapa Moshi wala haji kuniangalia. Ana miaka 3 haji kuniangalia. Lakini haji kuniangalia bwana. Mtoto wako umemzaa, wewe ni mtu unakaa reja reja, ni mgonjwa, unapakatwa mkono, miaka 3 haji bwana.
Hapa jirani kuna msabato uko naye karibu?
Msabato? Katika Tuseme katika kijiji cha Kahe kizima.
ujirani tu hapa.
Ni mimi tu Mroso, ni mtu wa Angaseni. Sio wa Kahe.
Kwa hiyo ungekuwa hata na jirani karibu mngekuwa mnasoma lesson, lakini hamna.
Ni sasa mimi hakuna nani yeyote, kuna mmoja
Tukikufanyia mpango tukawa tuna rekodi mahubiri na lesoni inasomwa afu ukawekewa kwenye redio utakuwa unasikiliza.
Sasa mimi sina redio kubwa.
Redio tu unaweka memory. Alafu unasikiza sauti. Tukufanyie mpango. Pate redio, Tukuweke mahubiri humo kwenye redio.
Wakupata redio. Hilo pasta. Hilo pasta kwanza kama nikifanikiwa pia itakuwa ni effort pia ya kijiji kizima.
Basi.
Maana si majirani wanasikiliza asubuhi na saa ya jioni. Basi itakuwa ni effort.
Nitakufanyia huo mpango.
Kama hivyo kweli pasta, ikiwa hivyo Itakuwa nini?
nitakufanyia.
Maana unajua effort pia katika redio wengi sana wanafanikiwa kujua maana ya neno la Mungu.
Basi nitakutafutia mahubiri, nitakutafutia redio. Hilo tulifungia hapo, si ndio?
Pasta, kwa kweli. Maana nikipatiwa chombo kama hicho, itakuwa ni kitongoji kizima kitapata habari hizo.
Sio kitongoji utoki hapa huoni wanazipataje hizo habari? Unaifungulia kwa sauti.
Yaani mimi?
Maraba.
Kama nipata hicho chombo si nafungua sauti asubuhi kabla watu hawajaamka, ile mapambazuko 11. Si watu wanasikiliza kabla hawajaenda kwenye pilika zao.
Basi ubarikiwe.